Wanasiasa wengi wengi nao wajua, mimi nakwambia wewe Kimpo yangu ni mdogo sana. Zunguka mikoani utaambiwa jamani, ndio alikuwa mbunge wa Musoma, yule alikuwa mbunge wa Geita, yule alikuwa mbunge wapi? Hana kitu. Sababu yes, yani hana kawa mbunge ana, kwa sababu mwanasiasa yote anategemea ushirikina, sio Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Na ndio maana huwezi wewe ukawa na mradi fulani au mziki wako unategemea waganga, lazima uwe laya, uwe mwongo, na Mwenyezi Mungu sio mwongo. Ndio maana anasema usiseme uongo. So unakuta ni mwanasiasa kawa mbunge, kakopa malori, kakopa mabasi, kajenga hoteli kwa mkopo, yani kila kitu ni mkopo. Na ndio maana huyu hawezi kupeleka maendeleo kwa wananchi. Watoto wanaenda shuleni na madumu ya maji, eti akibana kujisaidia ndio awe na maji yake, anaenda na mifagio shuleni. Wewe mbunge umeshindwa hata kuchimba kisima, mpaka Mama Samia akachimbe kisima. Kadaraja tuka milioni 10 kamevunjika mpaka Mama Samia aende. Wewe Mungu unafanya nini? Lakini pesa zako za kishirikina za uongo, mamikopo, unakula bata mjini na wanawake, unajenga mabiashara ya kishetani, unaweka viungo vya rubino kwenye chini ya sakafu ili baa yako ijae. Unaishi hayo maisha. Mwisho wa siku wa watu wakipigwa chini kwenye siasa, babu, huwa wanajitafuta kabisa. Mimi nakwambia, hata kaulize wanasiasa kwamba wenzenu wako wapi. Shanaelewa vizuri.
Hakuna kitu kabisa.
Nafikiri umeshaona hata alikuwaga ni waziri sijui nani yule, sijui ni dalali wa nini wa mchanga.
Bado yupi?
Ujaona ile sakata mpaka polisi mpaka mkuu wa wilaya ya mkuu wa mkoa sijui wa Pwani akasema wale jamaa wamemzalilisha, alikuwaga ni waziri, ni dalali wa malori ya mchanga.
Mambo mazito.
Sitaji. Sasa wale jamaa wakakamatwa wakapelekwa ndani kwa agizo la mkuu wa mkoa wa Pwani kumlinda, kwa sababu alikuwa waziri, alikuwa ni mbunge. Shanaelewa. Sasa kama ulikuwa waziri mpaka leo ni dalali wa mchanga, eh? So hayo ndio maisha. So nizungumzie kwa hao wanasiasa, nimezungumzia wasanii sasa. Wasanii wanaingia kwenye mziki, tuko talented. Aliyetupa vipaji vya kuimba ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata mbinguni malaika wanaimba, Mwenyezi Mungu anamburudisha. Sawa. Mwenyezi Mungu akaona dunia yangu ya watoto wangu walio duniani hawana burudani, ngoja nipande vipaji. Akatoa vipaji, ndio tukatokea kina Dudubaya, kina Profesa Jay na wengine na wengine na wengine, dunia nzima, kila nchi na wasanii. So mimi nimetoka kwenye mziki mwaka 2000 na mwanangu na nidhamu, simjui mganga. Leo sisikiki. Mimi nakutana sana na hizo ya usikiki, sijui kuna mganga wenzako amekuroga, nakutana nazo sana. Na hizo wanakutana nazo wasanii wengi sana wakiwa chini. Sasa akili yako ikiwa fupi, hata ukiwa na kilaki ndio utasafiri kwenda kwa huyo mganga, kumbe unaenda kutapeliwa. So sasa ni eti nyota yako, na ndio unasikia juzi nimemwona sijui PNC anasema kaibiwa nyota na Dogo Janja.
Sema kwa pesha nyota.
So uliona? Yaani ni ujinga wa kipofu. Nani aibe nyota yako? Kama nyota yako imeibiwa na jamaa yako au msanii mwenzako, jua wewe uko wazi. Uko wazi kivipi? Humtumaini Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuanzia utosi mpaka unyayo aliyekumba ni nani? Wewe hapo anko, hizo nyayo si ni za kwako, na mimi na nyayo zangu. Anko hapa sana nyayo zake. Kimvuli, una kimvuli chako na mimi na kimvuli changu. Nyota unao ya kwako na mimi. Kila mtu kapewa na nani? Sisi tumetoka udongoni. Hii ardhi ndio ina mahusiano na mwanadamu. Unapokanyaga wewe hivi nyayo yako, wewe na udongo ni kitu hiki, kwa sababu tumetokea wapi? Udongoni. Na ndio maana wachawi, hata kama kuna mtu anataka kukuharibia maisha, anaambia unajua anapokaa sehemu fulani, nenda ukavizia nyayo, nenda ukachukue nini kimvuli, nenda ukachukue jasho lake, yani nguo, sawa, na majina ya mama yake, sijui babu zake na kila kitu. Kwa nini ametumwa kimvuli? Hicho kimvuli anakichukuaje huyo mtu? Umekaa kama hivi, kimvuli kiko wapi? Kwenye ardhi, anachota. Umekaa naye mnapiga stori, anachota. Nyayo zako unanyanyuka, anachota. Kwa hiyo Sisi tunatokea wapi? Udongoni. So ili uwe salama, ishi na Utatu Mtakatifu. Hata wafanyeje, nyota yako hawezi kuchukua. Mimi sijawahi kuchukuliwa nyota na mtu yote akaitumia. Hata waliojaribu walikuwa wanahangaika tu, natingishika tu hivi alafu nasimama, kwa sababu asubuhi, mchana, jioni na usiku namwabudu Mwenyezi Mungu. Alafu kinga yangu bora na imara ni ya kutoka kwa mganga wangu namba moja dunia na mbinguni, ambaye ni Yesu Kristo. Kama kinga ya Yesu Kristo, damu takatifu iliyomwagika msalabani, ambayo huwa namuomba inifunike utosi mpaka unyayo, mimi na Mambas 24, huwezi kuturushia uchawi, utatupata, ukatupata utakurudia. Huwezi kutuma majini, mapepo na yakatupata. Sawa, kama ni kuumwa ni mipango yake nani na kwa sababu zake, lakini si wewe umetaka eti unaniroga eti nalogeka, haiwezekani, kwa sababu Yesu Kristo niko naye asubuhi, mchana, jioni na usiku. So wasanii wengi umegewa kipaji, leo unaanza kulalama nimerogwa, nimerogwa. Mfano mimi sasa hivi hata nilipokuwa Kisesa nyumbani kwa mimi, nawashukuru sana wazazi wangu, babangu na mamangu. Babangu mpaka anafariki 2006. Nimetoka kwenye muziki 2000. Sijawahi kwenda kwetu, babangu akanikasha, mwanangu, unajua una jina kubwa, inabidi tukupeleke sehemu Usukumani kule, kuna waganga wangapi Bariadi kule.
Noma sana.
Unaelewa, noma sana kule, na watu kibao hapa Dar es Salaam hadi wasanii wana waganga kule wanakimbilia kule, lakini mimi I'm from there. Lakini baba yangu aje kuna twende Bariadi, twende Magu, sijui twende Nasa, sijui Maswa, hajawahi. Mamangu mzazi mpaka nimeumwa kipindi chote niko pale, ni sala ananiombea na mimi nasali. Mimi mpaka saa 6 usiku napenda kusali saa 8 saa 9 usiku pia. Mama ananiambia mwanangu, muda umefika, naambia tayari mimi nasali sasa hivi. Anasikiliza chumbani kwake, mimi niko nasali, namaliza, nafanya nini, nalala, mpaka nimenyanyuka nimekuja da. Mama, kwa mimi nilivyokuwa naumwa hoi, siwezi kutembea. Mamangu angekuwa mshirikina, waganga wangejaa pale nyumbani Kisesa. Unaelewa?
Noma sana.
Waganga uko sawa?
Neno lina mwingine.
Unaelewa? Waganga wangejaa pale nyumbani, ushanaelewa? Kwa sababu hata ndugu zangu wenyewe wanawajua waganga, lakini walikuwa wanaogopa kwamba unaweza ukaenda bwana, kuna mganga akakupiga hata chupa yule. Mimi wanajua toka darasa la 3 natumikia kanisani Roma ni Katoliki. Mimi na waganga ni tofauti. Kwa hiyo mtu akishajua na waganga tofauti anaogopa kukuletea hizo gia. So mimi waganga wangenitembelea mno wakati naumwa 2021 mpaka leo, lakini mganga wangu niliyeruhusu anitembelee ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na damu yake ndio tiba, ndio kinga, ndio afya. Sasa msanii umegewa kipaji, leo unaanza kwenda kwa waganga kusafisha nyota kwenye hicho kipaji. Huoni kama unamkasisha Mwenyezi Mungu? Utaenda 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 kwenda, siku ukianza kuporomoka hautarudi tena. Na ndio maana hawa wanapagawa wanasema nimeibiwa nyota na Dogo Janja, nimeibiwa nyota na Diamond, nimeibiwa nyota na nani. Ni ujinga tu, kwa sababu wanadanganywa na waganga ili waibiwe vizuri. Stiki na Mwenyezi Mungu uone kama kuna mtu atachota nyayo yako, kimvuli chako na kila kitu. So hawa wasanii wameigeuza game kwamba ni ushirikina, na ndio maana wanaogopana wao kwa wao, kwa sababu wametawaliwa na shetani.